Alipomwambia azungumza, akamwambia huyu jamaa hana adabu bwana, amenipata na noa panga langu na mtafuta Muhammad kumkata kichwa. Mwambia wa anna Muhammad, na mimi ndo Muhammad, sasa niko hapa, nikate kama hivyo ndio ilikuwa nia yako. Sallallahu alayhi wasallam amwambia maneno haya, qul la ilaha illa Allah. Jamaa akasema siwezi tamka. Umar bin Khattab akakasirika zaidi, ya Rasulullah, wacha nimkate huyu. Mwambia subiri bwana, tulia. Baada ya kumtuliza, kisha sallallahu alaihi wasallam amwambia muachilie na aende. Ya Rasulullah, alikuwa anafanya kitendo cha kukuudhi, akutoaje kichwa yeye? Mwambia mwache aende, mwache uhuru. Kamwachilia bwana, akatembea kama meters kama 15 meters ahead. Thumma wa amerejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mimi ni Muislamu kuanzia wakati huu. Akasema taali, njoo hapa, mbona nimekuita nikakwambia qul la ilaha illa Allah, kakataa. Akamwambia no, I wouldn't say those words. Why? Because I was a slave at the moment. I've been captured. How could I accept? I would accept like a slave. Mimi ningekubali kama mfungwa bwana, lakini nikaona nimeachiliwa, niko uhuru. Nikasema kweli huyu Muhammad maneno ambayo amezungumzia, he is really a polite man, talks to people with sincerity, with politeness. Akamkubali kweli na akaingia Uislamu. Amupa funzo kwa sahaba yake, amwambie kwamba mtu hufai kumshika tu hivi hivi. Ndio maana imekuja kufika kipindi kingine, ukifika miji nyingine ambayo watasikia huyu ni kafiri, huyu ni kafiri. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia lakum dinukum waliyadin. Sisi tukaeni katika dini yetu na wao pia wakae na dini yao, tuheshimiane wale wanajulikana, na sisi twajua kwa Mola, inna dina inda Allahi alislam. Basi tuwe na mawaidha hasana kwao, tuwaletee mawaidha mazuri ili watu waweze kupenda tabia yetu na sisi pia waweze kuingia Uislamu. Wa ibadu rahman walladhina yamshuna ala ardi hauna. And the servants of Allah, waja wa Allah, kutembea kwa hii ardhi wafaa kutembea kwa utaratibu na adabu, sio kukanyaga kanyaga ghafla ghafla. Utamuona Sayyidina Yusuf alayhi salam, Sayyidina Yunus, Sayyidina Luqman, sorry, amwambia mtoto wake ukitembea kwa hii ardhi move with politeness, with moderate. The word moderate is character, tabia, adabu, uweze kuishi kwenye adabu. Mtu mwingine atakupenda, alafu wewe uonekana umechakaa tu hivi bwana, hakuna mtu atakutamani hata mmoja. Wewe umekaa kaa tu hivi, hakuna mtu atapenda kuwa na wewe. Inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan. Allah commands us to command and to implement and to forbid evil. Only goodness should be done with justice. Uadilifu tuwe nayo. Uwe kijana wa umri 22 mpaka na 30, jueni upo ndani ya kutekeleza wema wa kueneza tabia nzuri. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia katika hadithi ya Abdurrahman, miongoni mwa riwaya nyingine ya Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema hiyo ya kwanza, anasema la tazulu qadama Ibn Adama yawm al-qiyama hatta yus'al an khamsi. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ya kwanza akasema Ibn Abu Huraira asema eti Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ightanimu khamsa kabla khamsi, chukulieni mambo matano haya muhimu sana kabla ya mambo matano juu ya hayo matano. Cha kwanza akasema shababaka kabla haramika, ujana wako kabla hujazeeka. Tumewajua vijana wengi katika muda huu, zama hii, atembea bwana, wao ni kuna kikosi cha vijana inaitwa Gen Z. Anaweza kuwa miongoni mwa Gen Z umri, lakini fikira ikakuwa ya wazee wakubwa wakubwa kama kina Maulana Jairani hivi na hawa baba zetu. Kwa nini? Because ukipita kwa njia wapenda kuangalia nyashi, sema.
Bwana kina nyashi kweli kikisichana. Na kweli nani atizama nyashi? Wama adraka nyashi. Utalijuaje? Ndio maana Mwenyezi Mungu atakuja kuambia yauma yandhurul insana yauma tubla sarair. So Allah atasema ashaweka CCTV zake zipomo duniani na atazileta tena siri zake azipasue pap, aseme sasa huyu Nurudini leo tumemgundua kumbe alikuwa anafanya hivi. Wewe siku fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaambia maswahaba radhiallahu anhu warda, mkiangalia msichana pengine anakoga, msimzidishe kumwangalia macho mara mbili, lakini wameangalia. Ndio maana yauma tubla sarair itaonyesha mara mbili, wewe ulikuwa umeangalia nyashi. Ndio maana utapata katika miongoni wa watu waliokuwa saba ni kijana ambaye ameelewa malezi ya kidini, ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa wale ni yule alitongozwa na mwanamke Jamalu. Ni mwanamke ambaye ni very beautiful, lakini kwa akhlaki yake akasema ana akhafullah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuogopa. Lakini waangalie vijana wakakosa adabu mpaka kufika kipindi cha kuenda kuenea kwa mitandao, asema I'm looking for a sugar mommy. She must have a car. She must have built. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, hapo tumefika kiasi cha kukosa akhlaq, adabu imekosa. Ndugu zangu wa Tanzania wengine, siku moja nikamwambia ule dada, ule jamaa hana adabu, alinichukia maisha yake. Kwa nini? Kumbe ni jambo adabu kwao ni matusi. Sasa mimi kusema amekosa adabu, amekosa akhlaq, respect, nikawa nimezungumza vibaya, ila nilizungumza jambo ambalo nalifahamu kwa namna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume alayhi salatu wassalam. Angalieni simba siku moja yupo jango, hapo kwa jango, kuna ile antelope, amwambia fanyeni jitihada uniletee chakula, isipokuwa hivyo nitakukula wewe mwenyewe. Antelope tu ni mnyama anatuonyesha lesson ya Qurani, adabu kutoka kwake. Amwambia sawa. Akaenda kwa kuna donkey ambaye amekuwa nani, sorry, it was a fox. Huyu mbwa mwitu sijui kitu kama hiyo. Amwambia sasa nitakuletea. Akaenda kwa antelope. Antelope amwambia, bwana wewe kuna mahali nakupeleka, unatakikana kupewa ufalme wewe. Alipofika tu hivi, simba akamuona antelope, akamrukia pap, akamkata masikio. Jamaa akatoka mbio swi, sema we, huko ni kubaya, nimeambiwa naletewa kupewa ufalme, kumbe ni kifo. Fox kamfuata mbwa mwitu akamwambia, jamani, wewe unadili unapanga hapa katikati hapo, unataka waniue? Asema a, wewe kuwa na akili jamani, sasa utavaaje ile crown kama uko na masikio marefu kama hiyo? Nasema kweli inaingia akilini, twende. Akamrudisha tena kwa simu, kwa lion. Lion alipomwona mara ya pili kamrukia pa, akamng'ata mkia wake. Antelope kachomoka mbio mara ya pili. Akasikia uchungu sana, ana hasira kwa huyu mbwa mwitu. Amwambia, bwana wewe vita, kuna kitu unanipangia. Amwambia, angalieni kwa mazingira na kwa busara. How will you sit on the throne ukiwa na mkia? Hautaweza kukaa vizuri. Amekutoa mkia wako ndio uweze kukaa kwa kiti cha ufalme vizuri. Sema kweli, ina maana kweli kuna akilini inaingiana hii. Twende. Wakarudi. Waliporudi, mbwa mwitu akasimama kando, antelope akakaribia na huyu lion, lion akamkula, akamuma hapa shingo akamuua. Sasa akamwamuru huyu fox aende akamtoe ngozi, atoe ubongo, atoe kichwa, atoe nini, maini, mapafu, kila kitu amuletee. So the fox was very smart in his or her behavior and how to behave toward this lion here, so that anaweza survive in the jungle. Akaenda akamkata ngozi akaitoa vizuri, akatoa hiyo, kisha akakula ubongo. Akarejesha akamletea, hii ndio ngozi, maini ndio hii hapa, hii ndio hii hapa, kuna mbafu hapa, nyama yote ndio hii hapa. Haya, lion kaangalia vizuri, kuangalia haoni ubongo, akakasirika, amwambia usinibebe wewe.
Ubongo iko wapi? Akamwambia na wewe tumieni akili. Huyu jamaa angekuwa na akili kweli, unafikiri ungemng'ata mara tatu arudi hapa? Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa mjinga sana, hana akili, ndio maana akarudi hapo akapata chakula wewe. Sema kweli ni akili ina. Jamaa hakuwa na akili. Kweli nimemuuma masikio nikamuuma mkia akarudi mpaka nikamuua. Hawezi rudi mara nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, fabima rahmati min Allahi linnasi linat lahum. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo miongoni mwa watu wenye wako gentle. Angalieni how the fox survived in the jungle. Ilitumia akili ya kiasi cha juu sana. Kwa hivyo katika hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inama bu'itha liyutamima makarim al-akhlaq, ingine ahsan al-akhlaq, ingine nasoma hivi. So yeye alikuja to perfect good morals. Yani to polish, to be smart, we look smart, vile unaweza weka manukato, avae kanzu yako nzuri. Ni tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akaweka katika maisha yetu. Ndio maana Uislamu umetoka kutoka Uarabuni umefika hapa Kenya. Kwa hivyo sote ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikauli la ilaha illa Allah Muhammad rasulillah. Ukimkuta yule mmoja ambaye anampuuza yule, asema wewe ni Muislamu, ateka mwingine amtolee salamu mule, kama amemuona kama ni mweupe amupe salamu. Wallahi inna Allaha yanzuru ila suwarikum wala amwalikum walakin yanzuru ala qulubikum. Allah angalia roho yako. Unaweza kuwa wewe ni mweusi lakini amali zako Allah anaziona ni nyepesi, ni nyeupe pale. Unaweza kuwa wewe ni mweupe lakini kumbe nafsi yako ni ile aswad kabisa, ni ile very black heart msa fulani, mpaka imefika kipindi mtu akwambia ule damu yangu inamkataa mapema huyo, sijamkamilisha huyo. Tusiakiti kama wazimu. Kipindi kingine, muda sio mrefu sana, tuzungumzie jamaa mmoja, daktari yupo ndani ya hospitali wanahifadhi wale wenda wazimu. Kisa hiki kama umekisikia ni kisa imeenezwa sana, lakini kwa adabu hawa ambao wazimu wako nayo hapa ndani, mmoja wamekaa vile tumekaa, mmoja akaamkia pale akasema ana rasulillahi ilaikum, mimi ni nabii na kwenu bwana. Jamaa mwingine akaangalia, wengine wakacheka. Unajua wazimu mpaka wengine wanajijua kama ni wazimu pia wao. Huyo akaamkia hapa akasema kadhabt, huyu bwana ni muongo huyo, sijamkamilisha yule bwana, sio nabii huyo. Jamaa akakaa chini. Kijamaza nyamaza hivi akamwambia ana rasulillahi ilaikum, akaamka mara ya pili, mimi ni nabii na kwenu nimetuma kwenu bwana. Ule tena akaamka akasema kadhabt, huyo ni muongo huyo. Basi huyu daktari akaangalia kweli, ule akamjua yule ni makosa amefanya, ule kichwa chake kimezidi, wamtoe hapo ampeleke level nyingine. Akamchukua hapo ije bwana akampeleka huko, kakaa huko muda, akamrudisha hapa. Ana rasulillahi ilaikum, mimi ni nabii na kwenu bwana, mbona hamunisikizi bwana? Huyo akamuka tena, huyo kadhabta, muongo ule bwana, huyu ni kama ashapona huyu, tumpeleke huyu kwengine na huyu ampeleke kule kwengine. Sasa akamuita mmoja kwa mmoja, huyu akampeleka kwa ile room nyingine na huyu alete kwa ile room nyingine. Akasema angalia, hao jamaa wako na adabu, wamekaa wamenyamaza. Ule ni muongo. Kwa nini? Hana adabu bwana, amekosa adabu. Daktari amekaa na amkaje kutuambia yeye ni rasuli kwetu? Anasema basi tuambie wewe ni nani? Anasema ana Allah, sijamtuma mimi, ndio mwenyewe ndio Allah, sijamtuma ule mtu. Kwa hivyo kumbe daktari angalia, kumbe ndio wazimu zaidi yule, kumbe ndiye alikuwa tena mzuri kiasi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, inna min ahabikum ilayya wa aqrabukum minni yawm al-qiyamati ahsanukum al-akhlaq. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hii hadithi, asema inna min ahabikum, yule mpendekezo zaidi, that the most beloved. Kiswahili siwezi kufunua vizuri, tafsiri vizuri hapo. The most beloved wa aqrabukum minni, na mwenye atakuwa karibu na mimi siku ya kiyama, ahsanukum al-akhlaq, mwenye atakuja ako na tabia nzuri. Ndugu zangu, tuwe na tabia nzuri kama hivyo ndivyo anasema hivyo, ma min shay'in athqal min al-mizani, hakuna kitu kilichokuwa kizito yaumul kiyama except min husnul khuluq, tabia nzuri.
Nzuri ianzie kwa majumba zetu, itoke ende shuleni, itoke iende mpaka madrasani, iende mpaka misikitini na mpaka mahali ambapo tunafanyia kazi. Nikiwa ndo nimesilimu, kuna kipindi kuna soja alikuwa mzee umri kama 45, because by that time I was a drunk person, nikiwa napiga vilevi vile mzuri sana, piga pombe ukilewa vizuri hivi sasa you speak because unaona you on the top climax ya Arafati huko juu huko. So nikimzungumzia huyu baba nikiwa tumelewa by that campaign time, namwambia you don't have knowledge, na wewe ni baba mkubwa, umri ananizidi mimi, niko umri tu 20 na hapo hapo tu. Lakini baada ya kusilimu kipindi hicho, baada akaona tabia yangu imebadilika. Nikiingia kwa geti namsalimia, nikiingia kwa geti namsalimia. Basi ikafika nikaanzisha chaos, maandamano kwa shule, tuingie kwa administration tupewe chumba cha kuswali. Mimi mwenyewe sijui kusimamisha swala, sijui kusoma Qur'ani. I was influenced by a good friend who is a Muslim. Why? Because of his behavior. Ilikuwa ni tabia nzuri. Wallahi ukikaa na yeye hazungumzie jambo baya, azungumza mambo mazuri. Wanasema mashaallah, kumbe Uislamu iko hivi. Lakini ukimpata yule mtu ambaye amevaa kofia, amevaa kanzu, alafu atukana tukana watu, mwambie ingia madrasa kajifunze kitu. Muislamu hafai kukua hivyo. Basi huyu baba ambaye ni soja akakuja hiyo siku akaniambia, kuja hapa Josephat. I was called Josephat. Kuja hapa. Nikaenda. Akaniambia, wewe ile siku ukikuja kunitukana hapo kwa geti unakumbuka? Nikamwambia nakumbuka, I was drunk. Because ikifika kipindi cha jioni tunadanganya nyumbani tumeenda kufanya nini? Tumeenda for remedial work. That's extra lessons. Kumbe tunaingia mahali kuna kuanga muziki. By that time kulikuwa na muziki ya Kitanzania inaitwa Binti Kiziwi. Ikigonga sijui maana, lakini ukipata tumeamka kule kwa subhanallah, unasikia kweli. Kila mtu aangalia asema basi hao ndio wajua kucheza huu muziki. So kipindi kika ibada ya muda kupita, baba akasema nataka kuja hapo nione vile mnaomba huko juu. Akaingia ndani. Kuingia ndani, he had a ring. Ameoleka kwa ndoa ambaye wedding wanafunganisha. In Uganda, when you are married you are being given a ring which shows you are a married person. So baba akasema na mimi nataka kuwa Muislamu. Akamwambia kula ashhadu. Akasema maneno. Baba nikadhani mchezo. Akarudi nyumbani akamwambia mkeo, kutoka siku ya leo mimi ni Muislamu. Na kuanzia leo kuna msikiti upo pale karibu na mto, utakuwa unaingia hapo uende wakusomeshe Uislamu. Mwambia wewe umekuwa wazimu ama vipi? Nimemwona kijana mlevi. Muda ambaye nimemwangalia kipindi chote anasoma hapo, amebadilika, ni mtu si yule. Anamzungumzia nani? Nurdin Ami. Sema kumbe nishakuwa darasa ya mtu mwingine kuiga, nitazidisha hapo. Nikarudi nyumbani kamwambia mamangu, kule ashhadu, sema mimi najua Mungu ni mmoja, lakini siwezi kwenda kwa Waislamu. Baba akasema mimi nitasema ashhadu an la ilaha illallah. Basi akasema yeyote hataki kusema ashhadu aondoke hii nyumba, simtaki hapa. Basi kwa busara na kwa tabia ambaye ya unyenyekevu tukaanza kuangalia maneno hayo mpaka vile nyumba yangu ikakuja kuondoa vitu kama manguruwe, pombe kutengenezwa nyumbani, yote tukaiondoa. Sasa tukiingia nyumbani, asalamu alaikum, akiwepo kule jikoni atasema wa alaikum salam, nani huyo? Basi nikafurahia, nikasema kumbe Uislamu ni chuo kizuri cha kujifunza, cha kuiga na pia cha kueneza wema, sio chuo cha kuleta chuki kati ya watu. Mamangu mimi nilikuwa miongoni mwa kumtengenezea kale kamsalaba, kale kakuweka Yesu. So siku nikishasoma tauhidi nikamuuliza mama, kati ya hiki kitu ambacho amekibeba na wewe mwenye amebeba, nani anafaa kumshukuru mwingine? Mama ananiambia yule ni Yesu mwanangu, wewe huwezi kaelewa haya maneno. Nikamwambia kile ni kiumbe tumekiweka juzi hapa. Sema ndio, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevunja masanamu Maka, akiwemo amekadiwa na mtu sio Muislamu, Mut'im bin Adi. Alikuwa bwana mkali sana ambaye mwenye alitaka kumtoa kichwa mpaka Zaid bin Harith radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, leo wewe kwisha, huyu Mut'im bin Adi ni mtu kisirani sana huyu. Kwa hivyo ukiwa umesema umuite, asema yu jirani, munipe security, muniingize Maka, muniwe kama kila mtu anaona. So Mtume Muhammad sallallahu akiingia Maka kwa akhlaka yake na tabia nzuri ya unyenyekevu, Mut'im bin Adi awaambia kina Abu Jahal na Abu Sufyan, anawaambia yeyote ambaye anamtaka kuingiana na Muhammad aanze na mimi kupigana na mimi. Ambaye anasapoti Uislamu sio Muislamu. Ndio tabia ya kwanza tunafaa kuiga hapo. Mut'im bin Adi amruhusu Muhammad sallallahu alaihi akazuru tawafu al-Kaaba, akapiga tawafu, kisha thumma yusalli rak'atayn, akaswali raka mbili. Akitoka hapo story ilikuwa nyingine. Mut'im bin Adi na watoto wake akamwambia, baba, ulisema wanamtoa Muhammad kichwa. Akamwambia, bwana, unaangalia hana hata jambo la matusi, tunamkata aje kichwa. Tabia nzuri. Arrajulu la yudriku husnul khuluq darajatu swaimu qa'im, mwenye tabia nzuri ako miongoni mwa watu ambaye wako na daraja ya juu kama mtu ambaye anafunga na anaswali usiku mzima, anasimama kwa tabia tu nzuri. Kisha sasa akasema ana zaimu liman husnul khuluq. Katika riwaya nyingine ya Imam Tirmidhi asema ana zaimu baitin fil wasati aljanna liman hasuna khuluqun adhim, mimi ndio niko miongoni mwa katikati ya peponi kwa yule ambaye atakayekuja ako na tabia nzuri, mimi ndo nitakufungulia mlango, mfungulie hapo. Wewe utasikiaje waambiwe Rais Ruto amekuja hapa akufungulie chumba cha sema ingia hapa ndio atakuja. Yeye ndio akufungulie wewe tu ingie, badala wewe mfungulie kwa sababu ndio kiongozi wako. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tukimalizia ile hadithi shababa kakabra haramik, wewe ni kijana, eneza wema kama bado uko kijana. Usisubiri uwe mzee ndio uanze kufanya ibada, uweze kuwa na adabu. Kuna wazee wengine hata ukimuita mzee, because nasikia kwa Kiswahili Maulana hao wananiambia jambo mzee ni jambo la heshima sana. Lakini sisi kwetu Uganda ukimuita mtu mzee atakwambia kwenda huko, mimi mzee, mimi ndio babako. Hataki kuitwa mzee. It is a respect. Ndio maana Mtume Muhammad sama katika maneno ya Imamu Al-Ghazali anasema husnul khuluq sahalul ird tariqul wajhi qalilun adha kathirun nafa. Good character is to be approachable, mtu akuja akufikie, lakini usiseme fulani kumfikia, huyo sijui utaanzaje kumfikia ule, mpaka ujulikane kwa daraja fulani. Cheerful, you must someone who's cheerful with people around, causing a little harm. Ndio mzee unasema kalila ni adha, ubaya wako uwe kidogo kidogo, because wanapenda sana watu wafanya madhambi kisha asema ibn adama khata, kul ibn adama khata. Hatuwezi kuenda kwa hiyo basi, tunaweza simamisha kul ibn adama anaweza fanya khair, si ni ukweli? Ndio. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kwenye hiyo hadithi, kwenye hiyo kauli ya Imam Al-Ghazali akiwa amezungumzia hayo maneno, na pia Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah asema adinu kulluhu khuluq, dini peke yake ni adabu. Hii dini yetu Uislamu. Faman zada alayka fi khulqi zada alayka fi dini, na yeyote atazidisha tu katika tabia yake amezidisha katika dini. Hiyo ndio bid'a mbaya sana. Hiyo ndio itakuwa bid'a mbaya. Ndio wanachuoni wengi wangepigia kelele kuzungumzia tabia mbaya kama hizo. Kwa hivyo na Imam Ibn Rajab asema afdalu ma yutaqarrabu bihi al-abdu ba'da al-fara'id islahu al-khuluq. The best deed to draw close to Allah ni ile kukuwa na tabia nzuri. Utakujaje kuswali hapa wewe mwenyewe una tabia nzuri, alafu unakuja kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuwe na adabu katika kuswali. Tusiswali swala kama ya jirani. Tuwe na adabu kuzungumza na wake zetu. Walai, mke wako anahitaji the best approach. Mapenzi itazidi kuli yaumu. Mumuona Sayyiduna Muhammad sallallahu siku moja asema Aisha katika hadithi ya Muslim mwaka 2000 na kitu hapo asema mimi nilimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muwaza Khadija mkubwa, anasema ambia ya Rasul, wewe Mimi kisichana kizuri hodari, wamwaza yule shosho. Amwambia Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha alinikubali kipindi watu walinikataa, alikubali Uislamu watu kipindi waliukataa, akanisaidia kueneza dini watu walikuwa wamekataa. Kwa hivyo nikosaje kumwaza yule? Alikuwa mzuri sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuwe miongoni mwa tabia nzuri na watu wengine pia watatupenda. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina.